Ndege isiyo na rubani ambayo huenda ilikuwa ikilenga miundombinu ya kiraia imeanguka karibu na Moscow. Gavana wa eneo hilo anasema baada ya wizara ya ulinzi ya Russia kuripoti kutungua ndege mbili zisizo na rubani za Ukraine. Kuhusu tukio la ajali ya UAV, yaani ndege isiyokuwa na rubani katika wilaya ya Kolomna. Lengo labda lilikuwa kituo cha miundombinu ya kiraia ambacho hakikuharibiwa. Andrei Vorobyov alisema katika taarifa hakuna majeruhi au uharibifu kwenye ardhi. Alisema mamlaka inachunguza tukio hilo hata hivyo. Kolomna iko umbali wa kilomita 110 sawa na maili 70 kusini mashariki mwa mji mkuu wa Russia. Wizara ya Ulinzi ya Russia imeishutumu Ukraine kwa kuzindua majaribio ya ndege zisizo na rubani dhidi ya miundombinu katika mikoa miwili ya kusini mwa Russia. Mara moja mamlaka ya Kiev ilijaribu kutumia ndege zisizo na rubani kushambulia miundombinu ya kiraia katika mikoa ya Krasnodar na Adygea. Wizara ilisema katika taarifa yake. Ilisema mifumo yake ya ulinzi dhidi ya ndege zisizo na rubani ilizuia mashambulizi na kusababisha ndege zisizo na rubani kuacha njia na kushindwa kuleta uharibifu wowote. Moja iliangukia shambani, nyingine ikikengeuka kutoka kwenye njia yake haikudhuru chochote hata hivyo. Wizara hiyo ilisema hakukuwa na majibu ya mara moja kwa madai hayo kutoka kwa upande wa Ukraine. Hata hivyo, vyombo vya habari vilivyo huru havikuweza kuthibitisha madai hayo ya Russia kwa uhuru.